This is LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia this is the only place whereby you'll get inspiration, you'll be empowered, you'll be mentored, and more so you'll get to learn so many things about life and how the circles have been. Na ni kina nani wanafanya nini wapi na ni saa ngapi. On set today we've been blessed with one of the brilliant ladies from our coastal line ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kushika vijana, kuwasaidia mawazo, kuweza kuwapatia empowerment na pia kuweza kuwafunza mambo mawili matatu na pia kuwatoa katika mihadarati. Kwa hivyo nisikumalizie utamu, tuko naye, tumfahamu vizuri, ni mama, ni dada, inakuwaje? Karibu katika set.
Asante sana.
Ndio, majina yako kamili mimi najua waitwa Mama Emily ama Mama Mlezi.
Yeah.
Maybe pengine majina ya kuzaliwa ile kitambulisho chako ni Emily nani?
Okay. Kwa majina najulikana kama Emily Simwa, mzaliwa na mkazi wa Mombasa, ni mama, ni mama watoto wengi.
Yeah. Mama watoto wengi. Ndio. Na hilo mama watoto wengi ndio jambo ambalo linasababisha mimi ama kama LavishHat tuweza kutafuta, tuweze kupiga mastori kidogo na wewe, kwa sababu tumekuwa tukikutana katika ma event kadhaa kadhaa ya vijana, na nikaona kuna hamu na kuna hali ya mimi kukuweza kuweka katika kikao hiki ili tuweze kufahamisha dunia juhudi zako na bidii unazozifanya kwa jamii. Labda kile kinachokupelekea wewe kujituma sana, kushika vijana, kuwaongelesha, kuwapanga katika mpango mzuri, ni jambo umetumwa ama umejituma?
Kusema kweli nimejituma.
Ndio.
'Cause katika huu msimu mgumu wa corona, kwanza mi ni mwalimu wa private institution.
All right.
So kwa hii time tulikuwa hatuendi mahali.
Ndio.
Niliangalia nikaona vijana kukaa maskani, hawakuna jambo la maana wanafanya. So tuka decide, I just decided nikawaambia, nikaanza kuuliza, maybe una talent gani, wewe waweza fanya nini, wapenda nini, at least kuavoid watu kukaa bure na kutumia drugs na kufikiria kuiba na ku. So I just decided, let me just take my time, we nurture their talents and see what they can do.
They can do best.
Yeah.
Yeah.
And I really realized that there is talent outside there. It's only that they don't have promoters or they don't have someone to encourage them and give them hopes that they can be 1, 2, 3.
Yeah. Yeah.
So that is what we are doing.
So, kama wewe Mama Emily, kuna kitu ambacho sana sana nasikia inakuwa tagged na wewe na labda ningependa unifanulie zaidi. Mamo ni nini?
Mamo is an organization. We just sat down and decided, let's register something that can help each and everybody.
Okay.
Our motto is moving together and leaving no one.
Okay.
So anybody is invited on board. As long as you want to join us, you have a talent in, it's called, the Mamo stands for Magical in Movers. So if you have any talent and you feel like you want to be somewhere with people, to be, yeah, exchange ideas and just build yourself, we are there.
Exchange ideas. Okay.
Like we have artists, we have recorded like 2 songs. We are yet to record 3 more.
Okay.
That them themselves, they didn't know that they can do that.
All right.
We just decided, we talked to 1, 2 people. We went, then we recorded, we need the video. So, and we're still moving on because we have an event in December 5th at Bilima Grounds.
Okay. All right.
So that one, we are just calling anybody with talent in Mombasa. They can come and we are giving them a platform so that anybody can come.
Okay. Open platform. All right.
We are inviting even the MPs, the governor, if he'll claim on board. I believe Abdul Samad will be with us because we're on that line. So that I want them, if they see what those guys are doing, they will help them to grow, because that is our idea.
Yeah, so katika group yenu yenye mko mpaka saa hizi labda mna mambo mnayoyafanya, is there anyone like a sponsor mwenye amewashika mkono ama is this little contribution from yourselves unaweza kujikuza nazo?
Not really. It's just out of our pockets.
Okay.
We just decide that we are doing also movies.
Okay.
So we just decide right now we are supposed to go to Tanzania.
All right.
So we are supposed to cater for that ourselves.
Okay.
So whatever I have and whatever they have, we put together and we do it.
All right.
So if we get a sponsor, well and good. We'll be helped.
So wewe kama Mama Emily katika kile kikundi, I believe you are the light for those boys and you are like a mentor, you are like a one they look up to kubadilisha maisha yao.
Gladly, we'll be glad. Yeah.
So far so good. What is that biggest challenge ambayo umeweza kuipata katika grupu za vijana wakiwa wengi na ukaona, ah, this is a great challenge na hii lazima tuibadilishe?
When we started, I started with a big group.
Okay.
We started like with a movie group. We started with the acting.
How many people?
Like we were around 20 youths. They were around 20 to 30. Then as we were going on, then we wanted to shoot the video now.
Okay.
It was just a short movie. So when it reached a point where somebody came and said, I will do this for you guys. Then when that day came, he disappointed us. Then like most people were discouraged. They just said, I was wasting my time coming here every afternoon. So to say the truth, I myself had to put myself in their shoe. Like I had to go down and even try using the weed and all that, so that we can be the same level, so that when we start talking, I can start, yeah, we relate, it was like free relations and so on and so forth.
Level, yeah. You can relating to them, yeah.
So the biggest challenge right now is just the finances. If you get the promoters and sponsors, I think it will, because talent is out there.
Yeah. So saizi kama mkazi wa Mombasa na kama mama miradi, mama maendeleo kwa upande wa vijana, maybe mwingine atakuwa anafanya hichi kitu aseme, ah, huyu labda anataka kuwa mwanasiasa, kwa sababu katika maisha unaambiwa mahali kote kushika watu group ukiwachanganya ukiwafanya, huyu ni mwanasiasa. People are not looking at that future goal ama end results za kubadilisha huyu mtu awe na fikra njema, afanye jambo la kuboresha maisha katika dunia hii.
Yeah.
Maybe wewe mtazamo kama ukisikia mtu asema hivyo, unamwambia nini?
Sijawahi tamani kuwa mwanasiasa, but sijui mpango wa Mungu.
Ndio.
But mimi nafanya just because I'm a mother, one.
Yeah.
Two, I just get moved seeing youths being wasted and they have the talent, and that is what I know they can do better.
Yeah.
So as a teacher, all my life, if I see a child or a boy, if I love nurturing whatever is in them so that it can come out.
Yeah.
Yeah.
Saizi ukapatiwa fursa wewe kama frontier katika maisha ya kubadilisha vijana na upeo wao na fikra na dreams and all that. Ni nini ambacho ukiambiwa saizi ukibadilisha katika serikali ama Uhuru ako pale anasikiza ama all the legislatures are there listening, ni kitu gani ambacho ungependa kirekebishwe?
On the issue of youth empowerment, it should be real. They should be empowered. Not like, okay, we are hearing kazi kwa vijana, but very few people are doing it. And okay, so if it was up to me, I would like, okay, one, that the youth, their voices should be heard.
Should be heard. Yeah.
That is the main thing. Yeah. After you hear the voices, then you deal with it.
Yeah. Kuna kijana pale nje anakuangalia, anataka kujua je, kina mama wako located maeneo gani? Because in Mombasa it's not all that Mombasa kila mahali ni mahali pabaya ama kila mahali ni mahali pazuri. Ukisikia stories za Wakali Kwanza, ukisikia stories za uhuni, watu wamebrand hii story na Kisauni na area kidogo za Majengo hivyo Likoni. Maybe nyinyi mko located wapi na mtu akitaka kuwapata ni kijana pale nje anataka kujiunga na kwa potential afanyeje, awafikie vipi?
Okay, sisi tuko located Bakarani, but we have people from the boys are, the youth are coming from different areas.
Yeah.
We have people from Shanzu, people from Kongowea, people from Nyali, people from Mwembeni area. So we just take each and everybody.
Yeah.
As long as you want to be with us, we are with you.
Yes. Mimi nataka uadvise yule msichana ambaye yuko pale nje amekaa na ameamini kwamba maisha ya Mombasa, maisha ya Kenya, maisha ya dunia siku hizi huwezi fanya kitu, ni utulie, ungoje sponsor uangukie hivyo, ama ukae tu uboronge huyu uboronge na yule, maisha yasonge. Unaweza muadvise nini?
Me as I'm advise, just life begins with you yourself. Kujiamini, kujitambua na kutenda.
Yeah.
Like usitegemee mtu because it's only in you. So believe in yourself and you'll make it.
Yeah.
That is what I can advise.
Yeah.
So they just believe in themselves na waomoke.
Ndio.
Asante sana. Huyu amekuwa mama na ndio fursa tumepata kuweza kupiga naye mastori, na bado kuna mambo mengi anafanya, na tutakuwa tukimtembelea katika zile vikundi vyake, katika grupu zake, tuweze kuona haswa ni nini wanakifanya, ni muda gani na ni wapi. Haya yote utayapata kwa LavishHat TV. Kumbuka mara ya kwanza kutuangalia, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo utaweza kupata mastori makali makali na mambo ambayo yanaendelea katika jamii yetu na ungefaa kuyajua. Thank you so much, and that has been our time. Thank you so much.